Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Jimbo Online TV, kwa mara nyingine tena nitege tena the presenter nikiwa nyuma microphone kama kawaida yangu kuhakikisha kwamba nakupatia updates na vitu vizuri ambavyo vitakupendezea pale popote ulipo. Kwa mara nyingine leo niko maeneo fulani hivi ya Mwabungo, nasema Kiongoni ndo maeneo, na nimejaliwa kukutana na warembo ambao najua wengi mnawafahamu, lakini nisingependa kuongea mengi kuwahusu, lakini ma actress wa movie moja ama filamu moja, tamthilia ambayo inaitwa Pete, na imani nyote mnaijua, ambayo inaendelea maeneo ya Funzi. So wherever you are, wakati ndio huu sasa hivi tutapiga nao mastori kama kawaida yetu tunapokutana nao. Si mara yetu ya kwanza, ni mara ya pili, ikiwa ni segment ya mwaka 2020. Kwa hiyo ni nafasi nyingine ambayo tumeipata, lazima tuitumie moja kwa moja kwa heshima yao, kwa sababu tuko nao hapa, wajitambulishe kwa majina na wasalimie vile vile watazamaji wa Jimbo Online TV, alafu tuendelee na mastori. Kwako bidada wa kwanza huko, wa kwanza huko.
Hi, kwa majina naitwa Aisha Mwajumla, ama ukipenda uniita ni mimi ama bibi halali wa kiongozi, maana kunaye yule kidudu mtu yule anaitwaga Karembo, kwa simuelewelewi, lakini ndio kama hivyo.
Ni bibi kiongozi. Acha tucheki hapa, vipi?
Mambo vipi? Kwa majina naitwa Celestina Nyaga. Na katika tamthilia ya Pete nasemaga kila siku najulikana kama Nuru ama Nuru Laini. Yeah.
Pale kwenye Pete unacheza role gani? Maana mwenzako amesema ni bibi kiongozi.
Okay, mimi nacheza tu kama mwanakijiji, msichana ambaye ni mrembo, ametokea katika kijiji, anaishi na nyanyake na anaishi tu maisha ambayo yako very simple. Yeah, naweza sema hivyo.
Okay, na imani kwamba umesikia wewe mwenyewe kwamba kama nilivyotangulia kusema ni maactress ambao tuko nao katika tamthilia ya Pete ambayo inaendelea pale Funzi. Wamejitambulisha na imani kwamba umesikia bi kiongozi, umemsikia na vile vile Nuru vile vile umeweza kumsikia mwanadada ambaye yasumbua pale kwenye kipindi. Sina mengi ya kuwajuza, lakini tu ni maswali kama siku nyingine. Mwaka 2020 nikija kwako bi kiongozi, umeupokeaje?
Kusema la kweli nimeupokea vyema, ulikuja vyema na unakaa uko na opportunities nyingi mpaka leo kufika hapa katika ligi ya mpira.
Umefikaje fikaje?
Tumealikwa kuja kuwa na special appearance ili pia kuwa motivate vijana wenzetu, ambapo mimi nimesikia raha sana pale one of the leaders aliposema kuanzishwa timu ya mpira ya wanawake. Kwa nini tusicheze mpira? Mimi mwenyewe ikibidi acting ikishindikana tarudi kwenye uwanja bwana, tusakate kabumbu ama namna gani?
Ni maneno ya bi kiongozi. Dadangu hapa karibu. Mwaka 2020 umeupokeaje? Alafu kiupande wako ni mwaka 2020 unakaaje?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuajalia uzima, maanake sio rahisi. Ya, kuna wengi wamepita, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tuko wazima. Pili, kwanza nimeupokea yani nikiwa niko na amani, nashukuru, na pia nina matarajio mengi ya kuendelea kufanya kazi nyingi, sio kazi katika filamu peke yake, lakini hata nje ya filamu. Unajua, unaambiwa wewe kama mpambanaji lazima uwe na different sources of nini income ambazo unazifanya wewe kama binadamu ili uweze kusurvive. So nina matarajio mengi na ninaomba Mwenyezi Mungu akapate kuniwezesha ili niweze kufanikisha mahitaji yangu ama matarajio yangu.
Nikirudi labda upande wa tamthilia ya Pete, saizi imefikia wapi?
So, sasa hivi tumemaliza kushoot season 2 na 3. Kuelezea imefikia wapi itakuwa ngumu kidogo, maanake itabidi sasa nianze kuelezea story. Hoja hasira
Nilitaka tu kujua kwamba tumefika season ngapi na labda tunatarajia season nyingine.
Sasa hivi tumemaliza season 2, tumeingia season 3. Yeah, and tunatarajia kushoot more season and more season.
Katika interview ambayo ulifanyiwa mara ya kwanza Bumper to Bumper, kuna swali ambalo lilikuwa linaulizwa kwenye comment. Watu walikuwa wanataka kujua huyu Nuru ameolewa ama hajaolewa.
Ile swali mwanzo nimekutana nalo sana kwa comments zangu.
Sasa leo tuthibitishie, umeolewa ama bado?
Okay, mimi sijaolewa, nipo single. Siwezi sema nimeolewa.
Single as single ama single?
Sijaolewa jamani, mbona unalazimisha?
Aya, yule ambaye aliuliza kwa comment kwamba hebu tuulizie Nuru, na imani kwamba mmeweza kulisikia kwamba yupo single.
Nikija kwako Bi Kiongozi, pia hili swali liliulizwa mara kwa mara. Huyu Bi Kiongozi, huyu Bi Kiongozi, mkweli mbwana wake ama yuko single? Hilo swali analikwepa kimpango kama unacheki pale mtazamaji.
Naomba nimjibie. Naomba nimjibie.
Naam, Bi Kiongozi, narudi kwako tena. Hii Bi Kiongozi ni ya kweli ama uko single?
Wajua single pale kwenye ile karatasi waga ni single or married. So kama you're not married, you're automatically single. Yes.
Kuna engaged?
Huwa hakuna pale zile option in any formal document.
Hamna. Ni mbili.
Haya, sisemi kitu, lakini wajua labda kuna mtu kwa mpango hivi amemzimikia Bi Kiongozi lakini ana wasiwasi hajapata ile. Kwa hiyo naomba tu tujue ni single ama ni married.
Siko married, niko single.
Bahasha nishaifungua.
Mbona wewe?
Bahasha mimi nishaifungua. Mtazamaji popote ulipo, na imani kwamba umesikia Bi Kiongozi amesema hayuko married. Na katika hizo status watu wanasema either mtu yuko single ama yuko married, na shaika wazi kwamba yupo married. Kwa hiyo moja kwa moja najaza kila alafu natumia kitu chengine baadaye. Ningependa kwanza kujua Bi Kiongozi. Wajua katika movie ama tamthilia ya Pete unacheza kama mke mwenza. Swala lile la uke wenza, na umesema kwamba you're not married. Ile experience ulipata wapi?
Experience ya kuwa mke mwenza. Wajua jambo moja, tusidanganyane. Ukewenza uko kila mahali. Kwenye familia yangu, marafiki zangu, na kama msanii kabla uchukue role uifanye, unafaa ufanye research ya kisawasawa. Hiyo inakuja na kule kuwa mimi nimecheza kama muuguzi na nimecheza kama mke wa kiongozi na pia nimecheza kama mtu ambaye nina mke mwenza. Kwa hivyo yale mambo yote mimi sijayapitia. Sikuenda nursing school, sijaolewa, hata ile experience ya kuwa kwenye ndoa peke yake pia sijakuwa nayo. Lakini ikiwa unataka ufanye kazi yako vizuri, nashukuru alhamdulillah feedback ambayo nimepata mpaka kufikia sasa. Nilikuwa kwa interview nyingine juzi naambiwa mamangu mimi yasema ataka kuona umpe ushauri kama mtu mzima mwenzake. Ushaona? Lakini mimi si mtu mzima huyo wa kiwango hicho. Kwa hivyo ni research ile unafanya. Alafu unaangalia maisha yanaendaje. Waona? Alafu script inakusaidia zaidi. Script inakusaidia pia.
Na nikirudi hapo hapo kupakazia mkazo kwamba ni script imeandika imefanywa vile, ndani ya ile tamthilia Bi Kiongozi unakuwaga mtata sana. Ni maisha yako ya kweli ama bado tunasema ni script?
Hebu nieleze.
Unakuwa mtata sana, huyu mke mdogo unampindisha pindisha sana, nini unamwachia kivumbi mpaka kiasi cha kwamba hayuko comfortable pale alipo.
Kusema la ukweli, kama uliangalia Pete vizuri, alikuja nao yeye ule utata. Na mwanamke yoyote, Nuru hapa atanibea witness kama nitakuwa nadanganya nirekebishe. Huwa kama wewe una mtu wako, ni wako basi. Ile territory ni yako. Wacha na masuala ya ule uongozi, wacha na masuala na mume ana hela ama na nini, but the fact that huyu ndo amesema mimi ni mwenzake na kwenye kile kipindi nimeolewa, yule ni mume wangu. Kuja mtu mwingine haiwezi ati kwa sasa ukae, Mungu atanisaidia. Mungu asema jisaidie na yeye atakusaidia, sio? Kwa hivyo alafu karakta yani mimi ni mtu ambaye yani yeye mambo yake kama vile unavyomuona. Hii anatibua kila mahali. Atibua mpaka kwa kiongozi. Wazee wakija vibaya vibaya, mzee Kiza yu atibua, wajua ndio karakta yake. Sasa lazima ujitetee and you mark your territories. Ladies out there, mark your territories.
Ilishaikuwa wazi, wasichana lazima mark your territories. Sikusema mimi, amesema Bi Kiongozi. Nikija kwako bidada, niulize tu kwamba umesema uko single. Ni vitu gani ambavyo huwa vinakufanyisha kwamba unaweza sema kwamba I can date this person ama huyu anaweza?
Kwa kweli. Okay, let me just be honest, acha nikuwe mkweli. Kwa kufikia right now siwezi sema ni kitu gani ama ni kitu gani ama ni kitu gani, because hivyo hivyo vitu unavyovichagua ndo baadaye vinakuja vinakuponza. So right now siwezi sema mwanamume ako hivi, ako hivi, ako hivi. Hapana, I will not say that. Nitakuwa nadanganya. Because ukisema hivi na hivi na hivi, fine, utampata yule ako na hivi na hivi na hivi, alafu atakuponza, then inakuwaje? So mimi nasema acha tu let the heart decide, acha moyo uamue. Moyo ukishapenda basi penda nalo.
Maanake hata ukasema mimi nataka tall, dark and handsome, alafu uje upate mwingine ambaye si the opposite of that na akupende vizuri. Shida iko wapi?
Kwa mara ya kwanza, ndugu mtazamaji, naweza sema napata warembo ambao wanaongea katika angle nyingine tofauti sana. Utapata wengi nikiuliza hili swali moja kwa moja wanakimbilia yuko smart, yuko dark, yuko nini, lakini kwa na imani kwamba washalitanguliza kwamba moyo ndio wenye maamuzi. Pale utakapoanguka na unahisi kwamba utapata stara, basi moja kwa moja yeye hana pingamizi. Nataka niingie katika segment yangu ya pili katika Bumper to Bumper. Leo nitaifanya tofauti sana. Bi kiongozi, na imani kwamba kuna wakati wewe una wish sana kwamba mi huu Nuru na ningependa nimuulize maswali. Hii interview leo nataka nitoke niwapatie tu kama maswali matatu matatu, kila mmoja amuulize mwenzake, ambao ungependa kusikia kutoka kwa Nuru na ambao Nuru pia ungependa kusikia kutoka kwa
Naomba aanze. Ui. Nakuomba.
Mungu waga nasikiaga maombi. Anywho, kitu ambacho ningependa kukuuliza Nuru, what drives you as a lady? Because kiukweli mi nakuheshimu sana katika kazi yako na you know everything that you do, but what drives you?
Okay. According to me, okay, acha nijibu Kiswahili.
Actually, Kiswahili ni kitu gani kinakupa msukumo yani wa kung'ang'ana na maisha vile yalivyo?
Na kabisa, kwanza kabisa naweza sema ni kitu ambacho kinanipa mimi msukumo ni the fact that sitaki kudharauliwa na mwanaume kwa sababu sina. Hicho ni kitu kimoja ambacho nimejiwekea katika akili yangu. Yaani nita fight. Afadhali niende niuze sijui ni nini mimi, I swear, afadhali niende nifanye nini, lakini kuliko kupatia mwanamume ile perspective ya kwa huyu hana, so nitampeleka hivi ninavyotaka mimi. That is one. Two, my family. The fact that I want my family to be comfortable, nataka waishi katika maisha ambayo hata kama ni shilingi 50 ndo niko nayo, but I can still provide ile 50 katika familia yangu. So naweza sema vitu viwili ni hivyo very important ambavyo vinani drive mimi kupambana kila siku. Yes.
Nimeridhika.
Okay, sasa ni time yako.
Sijui ningeswali
Siangalia kwenye inspiration nyingi huku huku kwenye.
naelewa. Okay. Ni mimi ama Aisha?
Okay, nita nitakujibu kini mimi ni mimi.
Aisha. Swali gani? Hebu ngoja kidogo. Haya. Ambao ulihisi umevunjika ama ulihisi tamaa katika maisha yako, siku ambayo ni uli break kabisa ukafeel hapa, mimi nitaweza kweli, but again ukaweza. Lakini kitu gani ambacho kile ku break kabisa katika maisha yako
Hapa utu uzimani ama maisha yangu?
hapa utu uzimani, vitu ambavyo vilikubreak kabisa,
Niseme kilichonivunja moyo ama nikueleze? Ah, Nuru bwana.
kilichokuvunja?
Mimi sivunjiki kirahisi rahisi bwana.
Amna, no, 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 tuambie.
Eh? Vunjiki kirahisi rahisi.
Sijibu Aisha.
Sawa. Okay. Kiukweli na hii ni mara ya kwanza ambayo nasema hivi. Na Nuru, kwa heshima yako tu. Na tunakuomba usome sana kutokana na jambo hili.
Naam.
Mimi nimefikia hivi kuolewa, hivi kuolewa, lakini ikashindikana kwa sababu tuna dini tofauti.
Naam.
Ilinivunja. Bado nimevunjika, lakini huwa kuna msemo ambao tunaambiana ndoa inapangwa kwa Mungu. Kwa hivyo kama si riziki yako, hata ukaing'ang'ania vipi, hata ukaikimbilia vipi, walai kama si yako, si yako. Na subra muhimu, kwa sababu kile ambacho mimi vitu vingi ambavyo sahii nashukuru, nasema mfano mkubwa mimi wanapeana pete as a project, sikuitafuta. Kwa hivyo kitu chochote ambacho Mungu amekuagizia hiki kitakuwa chako, haukipiganii. Hicho ndio kitu ambacho kimenifanya mimi nimesimama hapa na I'm very surprised. Nimesema hiyo story hata chozi halijanitoka. Umeona? Nashukuru kwa sababu Mungu ana mipango yake.
Yeah.
Umeona? Kwa hivyo
Asante.
mimi msimamo wangu mkubwa ni Mwenyezi Mungu.
Niona nimejifunza.
Second question.
Nuru, unajiona wapi miaka 2 tu kutoka hapa?
Manake miaka 2 I'm thinking maybe itakuwa Pete as a project imeisha. What next?
Okay. Acha niseme, sitaki kusema nitakuwa niko mahali fulani ama nitakuwa nimefanya A, B, C, D. But nataka niseme kuwa miaka 2 kufikia hapa ama kuanzia hapa, kutoka hapa that is, nitakuwa si yule Celestine ambaye watu wanamwangalia kwa sasa hivi.
Kutoka hapa
Positively, naweza sema hivyo, nitakuwa si yule Celestine ambaye watu wanamuona kwa sasa hivi, nitakuwa ni mtu mwingine very different. Kwa hivyo sitaki kusema ni ABCD, sitaki kwa specific ndio watu waanze kukuhamu sasa, ulisema uko wapi?
alisema atafanya.
Lakini nitakuwa ni mtu mwingine ambaye amereform, ambaye ako very mature. I know I'm mature right now, but very mature. Nadhani nimenielewa.
Nimekuelewa.
Asante.
Naam, second question kwa kiongozi na it's a final question.
Okay, sure. Aisha, si bi kiongozi, mimi namuuliza Aisha. Aisha. Acha niulize general question. Haina shida. Okay. Apart from acting, unapenda kufanya nini?
Mimi napenda kufanya vitu vingi. As in, kufanya kitu ambacho
Okay, let me rephrase. Apart from acting, ni kitu gani ambacho unapenda kifanya kama side hustle yani, apart from, unajua watu utaniambia business sijui nini nini, but kuna kitu ambacho wakipenda na ambacho watamani uje ukifanya apart from acting.
mimi napenda kufanya vitu vingi, lakini mi napenda urembo. Unaona? I love beauty. I love, you see, people are beautiful people, na mi hupenda watu waji appreciate wao wenyewe. So najiona nikijiangalia nataka kuona a spa, a beauty parlor actually, ambayo mtu tu atajisikia mimi jamani, I've done so much this month, I've done so much this week, I need to go, nijitreat. Akitoka hapo ajifeel yuko beautiful, amejiappreciate. Si pesa yake, ni pesa ya mumewe, ni pesa ya babake, ya mamake, but the fact that you will have appreciated yourself, you come out of Mwajumla's beauty parlor, you're looking beautiful, feeling fabulous. Yeah, I'd love to do that someday. Yeah, and it's a work in progress.
Ilikuwa ni nafasi ya pili ambayo naweza kuwapatia wageni wetu nafasi waweze kuulizana maswali. Unajua mara nyingi unaweza kuwa unatembea na mtu lakini unawish upate nafasi ya kumuuliza maswali lakini huipati. Leo nimeitengeneza na wameulizana na imani kwamba umefurahi na umeenjoy zaidi. Nikirudi kwako Bi Kiongozi, umesema haujaolewa. Endapo nafasi imetokea ya kuolewa lakini unataka kuolewa mwanamke wa pili, utaibebaje?
Mimi ndo nitake kuolewa mwanamke wa pili? Mimi Mwenyezi Mungu asinijalie niolewe mwanamke wa pili.
Sababu ambayo inakufanyisha umwambie Mungu kwamba asikubali.
Kuna kitu kimoja mimi nazungumza hivi kwa sababu najua nikisema sana utaambia dini naruhusu. Halali wanne wajua sawa, lakini mpaka kufikia sasa niambie wewe, ni mwanamke gani ambaye ameolewa mke wa pili akaenda akajenga ile nyumba nyingine? That is one. Wewe mtazamaji tafakari. Second, kwanza kwa in my society, mimi kama Mdigo nazungumza kama Mdigo, mwanamume hatasema mimi natafuta sahi na mke huyu wa kwanza namuoa huu mwezi, huyu namuoa huu mwezi ujao, tuanze sote kwa pamoja. Ataanza na yule mmoja wa struggle mpaka akifika, si wewe ambaye ukiwa na uwezo sasa, ule uwezo ataupata inshallah, ataupata. Akishaupata sasa ndio na uwezo mimi, si aliambiwa nsuna hiyo tu ndo atakayoifuata. Kuamka asubuhi, usiku akiswali, hata amka akaswali. Kufanya hizi suna nyingine zote hata zifanya, including ile ya rakaa 2 kabla swala ya faradhi, hata swali. Lakini atakumbuka kuwa mimi uwezo wangu umeniruhusu nioe mke mwingine. Kwa hivyo mimi it happens. Na wallahi mimi wanasema never say never, kwa sababu hujui Mwenyezi Mungu ankupangia nini. Lakini it is not sita, kwa sababu yule mwenzako ambaye yuko pale unamkwaza. Unamkwaza.
Na si vizuri ukiwa wewe walala raha mstarehe, mwenzako ajiuliza maswali, it breaks your self esteem vibaya sana.
Yaani
Ali.
na endapo umeolewa wa kwanza alafu bwana sasa amepata ka uwezo, sasa anataka kuongeza wa pili.
Ana nini huyu na mabibi wawili?
Nauliza tu kwa minajili ya mashabiki.
Yule aliyeshika kamera pale, ngoja, yule aliyeshika kamera pale anataka kuoa hivi karibuni. Tafadhali, on behalf of all these ladies that are yet to get married, muoe bana mabibi wa moja moja. Kama vipi basi mbidi sana sisi tuacheni, tutakaa peke yetu hivi hivi yani.
Hili swali siku zote unapouliza mwanamke moja kwa moja majibu huwa ni hayo. It's rare kupata mwanamke kuambia mimi niko tayari kuolewa mke wa pili. Naam, hebu tuambie take yako.
Lakini wajua mimi huwa nakaa na najiuliza hao wanaume, kwa nini wewe usijiweke katika viatu vya yule mwanamke? Jiweke tu katika vile viatu. Now it's me. Na mwanaume jamani, yeye hata kuone tu umeshikwa mkono, akuone tu sijui umefanywa nini, roho itampasuka, atakuja juu.
Hawezi Tina. Ngoja Tina.
Lakini wewe watoka tu next ndio uenda waoa mke mwingine wamletea mke wako.
Hawezi, hawezi kwa sababu
Jamani mimi
Bi kiongozi la
wameumbwa ni viumbe dhaifu, wapende wakatae, ni viumbe dhaifu sana.
na sisi tutakuwa dhaifu basi.
Hiyo nayo it's one way we can decide to go, lakini wao ni viumbe dhaifu, na ile cha ukweli they are viumbe wadhaifu, na ndio maana mpaka Qur'ani imewaruhusu, kwa sababu yani ile pia wamepewa liwe, lakini mimi nakwambia atakuwa nao mabibi wanne na kutakuwa na kina Karembo huku kando kando kama watatu. Sasa mi sielewi, hata mkapewa fursa ya kuoa wanawake 9, utaoa wale 9, si hii ndio suna haya hino nkaimaregiza.
10.
Haya, bado hawa wengine nao.
Bado sokoro kwinyo.
Unaona? Na mimi yani sijasema usiniquote vibaya ukasema ati walai utasema mimi mume wangu nitamkamata haendi kokote. We, hawakamatiki.
hayo mengine watu wanasema ni mipango ya Mungu. Unaweza sema kwamba hautaki kuolewa mke wa pili ama kuongezewa mke mwenzako, lakini Mungu labda aliandika tayari kwamba utakuwa wa pili ama ataongezwa wa pili na watatu na wanne. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kusimama kwa Mungu na kumuomba, usubiri wakati wako ufike, alafu uone itakavyokuwa. My final question kwenu, ningependa kujua ni changamoto gani ambazo mnazipata saizi baada ya kupata huu maarufu kupitia filamu ya tamthilia na kazi zingine ambazo zimekuwepo katika jamii. Ni challenge gani ambayo mnakumbana nayo sana?
Okay, mi naomba niongelee tu challenge moja. Kwanza kabisa naomba nibadilishe fikra za watazamaji kuwa mtu yote akionekana kwa TV tayari that person should be rich, should have like cars, houses, sijui nini. Hapana. Unajua sasa wanafanya mpaka wanapatia wasanii time ngumu. Mwaigiza wasanii mikopo, waende wakope ili wawe na magari, wawe na manyumba, wawaridhishe hizo standard zenu. Jamani, msanii mimi Nuru, very simple. Ukiniona napanda matatu yangu, siku hiyo ninajaa, nitachukua Uber yangu, nitafika nyumbani. Mwache kuwa na hiyo perspective jamani, we are just simple people. Tumetoka katika jamii very simple. Tumekuja, tumebahatika, tumepata kazi, tumeonekana kwa TV.
Aki Tina. Ngoja kuongezea hapa kwa Tina kabla Ben peane comment yangu, kuongezea kwake nini? Mimi naweza kukuhakikishia kwamba kuna mtu ambaye yafanya kazi katika ofisi na anapata pesa zaidi kunishinda. Umeona? So sisi our only disadvantage is that our life is publicized. Naona our life is publicized. Na whatever life they see on screen is not ile life yetu ambayo tunaishi majumbani. So ile ambayo imekuwa publicized is ile ni mimi bibi ya kiongozi ana wafanyikazi wawili kwa nyumba. Hiyo life sasa, kama ingekuwa kule Funzi, yani kuna magari, ingekuwa ni yule Lolo yatembea na magari. But maisha ya Isha on the other hand, ama maisha ya Tina yako different. Kwa hivyo whatever she's saying, that is very true. Na kitu chengine, actually it's the expectations za watu zinakuwa too much. Na mi nasema hivi mpaka kwa relationships. Na hii perception ya kuwa wasanii they are indisciplined. Get to know them. The only thing with wasanii, wajua the fact that mimi nina ile courage ya kusimama mbele ya umati nikafanya performance inanipea another level of confidence ambao ukiniona mimi nita stand out in any crowd.
Nita stand out as an artist. Tina ata stand out as an artist. Na ukimwambia hebu sema maneno mawili matatu, anaweza kuwa mwepesi akaongea, unajua. Sasa ile kuna watu ambao the fact that you can stand in front of people and speak your mind inakuwa ngumu kidogo.
Yeah.
Da, sasa yule nikimchukua nikimfanya mke wangu itakuwaje ndani ya nyumba?
Imagine, wanafaa waelewe tu kuwa Aisha ni Aisha, ni mimi ni mimi.
Unaona?
Take time mjue Aisha, jua tabia za Aisha, then from there unaweza mjudge Aisha. Watoe hiyo perspective ya wasanii wana tabia mbaya, sijui uwezi wa msanii. No, haiwezi, hiyo haiko.
Wacha nilipigie mstari. Watu wanasema usanii ni kazi kama vile kuwa lawyer tu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba msanii anaweza kuwa mume na anaweza kuwa mke wa mtu. Si sababu ya kukuzuia wewe kuchupa ngeli zako. Kama unaona kwamba unajiamini, basi rusha mistari. Mara yangu ya mwisho, hizi DM zenu zinasemaje hasa since mpate umaarufu? Maana najua du.
Za wapi? Mimi ya Facebook nili uninstall Messenger sina kwanza. Kwa hivyo kama wanitextigi ukinitumia message Insta nani yaitwaje
Sababu gani ambayo ilikufanyisha ukainstall?
simu. Maanake mtu hata ataanza na message. Yeye ha Aisha Mwajumla ni mimi. Yeye yuapiga tu simu, hajui uko matangani, hajui uko jikoni wapika, na usiposhika ama ukishika ukiwa uko bothered kidogo inatoka kama madharau. Sasa tusione kama tunaonyeshana madharau. Sina, I don't have it on my phone, so haiko. Huku kwengine yabidi tu manage, manake wajua it is a global village, the world is a global village. Na ni huko huko kwa social media huwezi jua pengine kuna mtu atakuwa anakutafuta kwa sababu ya kazi. Ndio maana nimeamua kuacha hizi DMs nyingine, though nazo Allahu yala.
Okay, nilidhani niko peke yangu, kumbe tuko wengi. Mimi mwenyewe Messenger sina, maanake ilinishinda. Yaani Messenger ilinishinda kabisa. So fans wangu wale ambao mko Facebook, ni text DM. I try as much as I can kujibu at least 10 DMs daily. Ndio mtu asione ni madharau, because watu wameangalia perspective ya kuwa mtu akishaanza kuonekana kwa TV hajibu DM, madharau sijui nini. Hapana. Mimi wanajibu, and mostly text basi vitu muhimu. Niambie basi ile scene ya jana ilikuwa nzuri nini, si wewe hai sijui nini, nitumie namba.
Mimi sijui nini, sijui nini ni nini, sijui nini.
Wana text zingine za alafu ubaya wa Instagram ukishaisoma tu ameona scene, usipojibu dharau. Unaona, text ni vitu vya muhimu. Hata mimi nikiona ile notification pale naona huyu mtu yosema nini, then nakuwa moved kuifungua ile message. Lakini wewe ni hi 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 hi.
Mimi ukinitext ujinga, mimi ukinitext vitu ambavyo sivielewi, utaona sin na sitajibu.
Kabisa.
For real. Mimi ukinitext na naona kitu ambacho hakitujengi sote wawili, sikujibu, utanisamehe.
Acha niseme kwamba siku imekuwa siku na nina imani kwamba tumeweza kuitamatisha vizuri sana na madada zetu kutoka tamthilia ya Pete. Wameongea walioongea, wakaulizana walioulizana. Kikubwa zaidi ni kuzidi kuenjoy Jimbo Online TV popote ulipo. Tupende, tufuatilie kwa sababu mwaka 2020 naweza sema tuna vingi ambavyo tumewaandalia. Mtawaona tena na tena. Kuna mkao unaitwa mkao wa wageni, ambao kwa wageni wetu tutakuwa tunawahost mara kwa mara tu. Niwapatie tena microphone waweze tu kuwaambia ni jinsi gani wanaipenda Jimbo Online TV.
Hi tena na tena, hi tena. Guys, support Jimbo TV, wa like katika Facebook, wa like katika Instagram and YouTube pia. Na I believe hii video itakuwa iko YouTube. So I will share with you guys katika page yangu. Zaidi ya yote nawapenda sana, endeleeni kutusupport sisi kama Team Pete, na mimi kama Nuru pia nawapenda sana, msinichoke. Bila nyinyi mimi si kitu, nasemaga hivyo kila siku, nawahitaji leo, kesho na milele na milele. I love you guys. Celestina Nyaga on Instagram, Celestina Nyaga Facebook fan page, Celestina Nyaga my personal account Facebook. Mwah, bye.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Aisha Mwajumla. Jimbo TV is an online TV. Let's subscribe. Let's follow them on social media. Na natumai wanatumia the same name both Facebook, Instagram na pia YouTube ni jina hilo hilo. Kuna mambo mengi mazuri na mimi ninachowapendea ni wetu, kwa hivyo tuwa support. Mimi ninasema hivi kwa sababu ametoka hometown yangu, tuko Kwale County. Kwa hivyo tuwa support, tuwa follow. Mimi ni Aisha Mwajumla, both Instagram and Facebook. Twitter huwa napitia pitia, kwa hivyo you can follow me on those platforms. Thank you. Bye bye.
Je, unataka kupata stories zinazotrend kila wiki au pindi zinapochipuka? Jimbo Online TV ndio mpango mzima. Jumuika nasi ili kupata mseto wa vipindi ikiwemo Jimbo Stories, stories za burudani, michezo, siasa, maisha, elimu, sayansi na uvumbuzi kutoka humu nchini na ulimwengu mzima. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Jimbo TV, stay updated.